Uzuri wako utakufanya upate ndoa, ila tabia yako itaamua utaishi muda gani kwenye hiyo ndoa.
Mkoi TV.
Mimi nilikuwa naishi na mama wangu mdogo maeneo ya Shekilango. Mama wangu mdogo alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Maana sasa katika nyumba tunayopanga kulikuwepo na mpangaji anafanya kazi Kariakoo. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba hao walikuwepo na mahusiano ya kimapenzi. Lakini babangu mdogo ambaye ni mume wa mamangu mdogo ni mtu wa biashara zake, alikuwa anasafiri anaenda mikoani, Morogoro na mikoa mingine. Sasa watu walikuwa wanasema kwamba ana mahusiano na huyu kaka ambaye anafanya kazi Kariakoo, umeona? Sasa inapoonekana ni kwamba walikuwepo na mapenzi, mapenzi yao yaliendelea mpaka mamangu mdogo akapata ujauzito. Basi babangu mdogo alivyorudi, alivyoona ile hali akarizika nayo mwenyewe inavyoonekana. Basi ikabidi majirani sijui ikawa wanamshauri yule kijana kwamba ame, maana inavyoonekana kwamba itakuwa ni aibu na mambo mengine anaweza akatokea. Kweli yule kijana akahama. Kuhama basi kama mdogo anaendelea hivyo hivyo mpaka alipojifungua. Nakumbuka wakati anajifungua baba mdogo alikuwa hayupo. Wakati huo huo kabla mama mdogo hajarudi alikuwa anampigia simu mama mdogo. Mama mdogo alikuwa anapiga. Nakumbuka alipokea akaanza kumwambia usinipigie simu, wewe huna akili, si unajua tena maneno. Basi mama mdogo akakata. Kabidi akapige tena. Kupiga tena kweli simu ilipokelewa, lakini ilikuwa mtu aongee, ila anavyosema mdogo kwamba kulikuwepo na hali kama watu ambao walikuwa wanafanya nini? Wanaomuzinika. Mama mdogo iko kitu kilimuuma sana. Basi baba mdogo akakaa pale sebuleni akaangalia TV, mara ghafla mama mdogo akarudi kurudi, lakini alikuwa yuko katika hali yake ya kawaida, alikuwa amelewa yani. Umeona, kabidi aingie ndani, mama mdogo akaenda bafuni akajimwagia, akaingia ndani kulala. Mara kidogo baba mdogo akaingia naye ndani, wakaanza kuzozana pale, zozana zozana. Umeona, sasa baba mdogo inavyoonekana kwamba alichukua hatua, labda ilimuuma sana. Kabidi achukue hatua, umeona. Akachukua kisu kwenye kabati, akakata neti ile, yani amechukua kama ile neti kama vile kumfunikia ili asipate nini? Asipate yani ile hali ya kujiokoa, kujinanilio ile kujinasua. Mara kidogo tukasikia kelele ambazo zina yani kama vile mtu mwenye maumivu makali, kabidi sisi tutoke ndani. Baada ya kutoka ndani tunaangalia chini, tunaona damu zinatiririka kutoka kwenye godoro. Umeona? Kuangalia nanilio nje tukamkuta baba mdogo amekaa kwenye kibaraza. Kabidi kweli majirani wakaamka, wakaenda hadi hospitalini. Umeona? Wakati basi baada ya kuingia ndani tukaona mama mdogo amechomwa kisu ubavuni na chingine inavyoonekana ni nanilio amechomwa kwenye sehemu za siri. Basi baada ya hapo kweli tukamwangalia baba mdogo akawa amekaa nje. Ikabidi sasa sisi wengine tufanye nanilio, ikabidi tuende kuchukua gari ili tumpeleke wapi? Hospitali. Umeona? Kumbe wakati huo baba mdogo ameshatangulia kituo cha polisi cha Urafiki, umeona. Kwa sisi tulipofika kule hospitali ikabidi kwanza tuende wapi? Polisi. Baada ya kufika pale polisi wakasema mtuhumiwa uko wapi nanilio, mapolisi wale, mara kidogo baba mdogo akajitokeza. Umeona? Ikabidi maaskari wamchukua mweke ndani, ndio akatupa ile PF3, tukaenda nanilio hospitali, lakini kwenye mida kama saa 11 hivi, saa 12 nakumbuka. Umeona? Yani vile tunaingia katika geti la Mwananyamala tu, mama mdogo akakata, tuseme akafariki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada hapo ni kwamba yani maisha yamekuwa magumu sana, umeona, kwa upande wetu, maana mama mdogo alikuwa anatusaidia. Yani baada ya kufariki mama mdogo ni kwamba hata wale watoto wake yani kusoma sio kama ile zamani, yani siku anaenda shule, siku hawaendi, ni mpaka sasa hivi yani hakuna mtoto ambaye anaenda shule, umeona. Na kwa upande wetu familia yetu sio ile, hatuna ule uwezo ule wa hivyo, umeona. Na wewe jamaa alompa huyo mimba, inavyosemekana kwamba baada ya kutokea ile tukio, umeona, la baba mdogo kumuoa mama mdogo, ikabidi akimbilie Afrika Kusini. Umeona. Kwa hiyo ndio maisha yetu jinsi yalivyo sasa hivi, yani tunaomba tu miujiza Mungu itokee basi. Baba yetu mdogo bado yuko gerezani. Kuhusu biashara za baba mdogo, yani tuseme amekabidhiwa mdogo wake, umeona. Unajua ukimkabidhi mtu biashara ni tofauti na mwenyewe unavyofanya, umeona. Kwa hiyo ndio biashara anazisimamia mdogo wake, lakini hamna chochote yani kinachofanyika. Tunaona tu yani ndio hivyo yani. Kwangu mimi yani kwanza hadi naogopa yani. Yani tukio limenifunza vitu vingi kwanza. Kuhusu hilo swala la kuolewa, yani kwanza jinsi tukio lilivyotokea kwanza limeniathiri mimi kama mimi, maana naogopa hadi kuolewa. Yani kwa hadi na mahusiano na mtu naogopa. Yani naona kama vile na mimi vinaweza vikanitokea vitu kama hivi. Yani vinatisha kwanza kwa upande wangu mimi hapa yani.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi